Miongoni wa mavazi au naweza nikasema ni mitindo ambayo sio rasmi sana kwa wanawake wengi kuvaa ni aina ya vazi ya kuachia mabega yote wazi au kuachia bega moja. Kuachia bega moja mara nyingi tunaona katika vijora vingi watu wanavaa. Unamkuta mtu ameweka styling ya kuongeza shingo, bega moja liko wazi, amepasua kushoto na kulia, amefunga mtandio wake hapa kwenye tumbo. Ukitafsiri ambayo inaonekana kabisa, mtu anapomkuta mtu amevaa nguo ya aina ile pale, basi utamwona huyu mtu anaenda kumchamba mtu. Amechukua hereni za watu, hajarudisha, aidha amefanya tukio lolote, amedaiwa marejesho, hajarudisha, basi anaweza mtu kuvaa aina ile ya nguo. Lakini hizi nguo ambazo nataka kuzizungumza hapa siku ya leo ni zile nguo ambazo tunazivaaga katika maharusi. Unakuta nguo ambayo imetight kutoka kwenye kifua, imetight kutoka kwenye tumbo pamoja na hips. Alafu mara nyingi huku chini zinakuwaga na mikia mirefu. Siku hizi hiyo ndio styling za kuweka mikia mirefu. V inakuwa inaanza pale kama mfano imechongoka kama penseli, inaanza katikati ya mapaja kushuka chini, inakuwa na mkia mrefu kama tausi. Hizi ndio nguo ambazo nataka kuzizungumza siku ya leo. Lakini pia jamani, mwanamke ni kujiamini. Una mkono mzuri kabisa. Sio mwenzangu kila siku ya Mungu wewe basi una madera, kila siku ya Mungu una gubeli, umealikwa katika shughuli ni gubeli, madera. Unatakiwa siku moja moja ubadilike, mtu aone mkono wako. Kuna wengine ambao bado hatujaolewa. Kwa hiyo kule ndo sehemu za wewe kwenda kutafuta wachumba. Wengine tumeolewa, tuna wake wenzetu, tunakutana nao katika maharusi. Umevaa jidera lako, ukimkuta mke mwenzako amevaa, amedamshi, amependeza, kwa nini wewe usijiamini? Na ndio maana mabwana wengi tunachukuliwa. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion TV, channel ambayo tuna deal na kuonyesha mishono mizuri ya kisasa inayotoka na kupendwa sana na watu wengi sana. Tunafundisha styling mbalimbali za mitindo, jinsi gani ya kushona, lakini pia tunaelekeza namna gani ya kuweza kuvaa nguo za aina tofauti tofauti, kwa sababu tuna imani kwamba shughuli zipo nyingi sana, sehemu za kutoka zipo nyingi sana. Unatamani kuweza kujua designing gani ya kuweza kuvaa wakati uko nyumbani, kwa sababu hata mazingira ya nyumbani unatakiwa kujua mavazi haya unatakiwa kuvaa nyumbani, mavazi haya unatakiwa kutokea. Kuna zile safari za ghafla ghafla, je, unavaa nguo za aina gani? Nguo gani ambayo unatakiwa kwenda kukutana na bosi wako kiongozi? Interview ziko nyingi na tunajua kabisa watu wengi tuna fail kwenye interview. Umetafuta kazi kwa muda mrefu sana, haujui utavaa nguo ya aina gani. Kwa hiyo TZ Fashion hivyo vyote tutavielekeza hapa ndani ya TZ Fashion. Na siku ya leo tutazungumza kuhusiana na swala zima la ushonaji wa mavazi haya ambayo ni ya kuachia mabega wazi. Styling yake kutoka juu mpaka chini inashonwaje? Kwa sababu na imani kwamba shughuli ziko nyingi sana, tunatoka sana. Kwa hiyo tutaweza kuelekeza hapa step moja baada ya nyingine, jinsi ya kukata mpaka tunaenda kukamilisha nguo yetu. Tutaweza kujifunza hapa step moja baada ya nyingine. Kwa majina naitwa Latifa Isa, au unaweza kaniita Madam T, ni vile ambavyo utakavyokuwa unapenda, lakini ukiniita Madam T inakuwa ni rahisi zaidi kwako. Najishughulisha na swala zima la designing, kudesigning mishono aina mbalimbali, lakini pia kutoa elimu kuhusiana na swala zima la mitindo, aina gani ya mtindo ambao unaweza ukavaa na ukapendeza sana, ukatoka kwa namna gani na ukawa unavutia sana. Lakini pia kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kila siku zinapokuwa zinatoka. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi, tunapatikana kwenye namba 0767 34 37 35. Namba ipo chini ya hii video hapo chini, kwenye hiyo hapo chini utaweza kuiona namba hiyo hapo. Kama nilivyozungumza mara ya kwanza, siku ya leo tutaweza kujifunza namna gani ya kuweza kukata aina hii ya nguo step moja baada ya nyingine. Kwanza kabisa nilishazungumza kuhusiana na swala zima la accessories, kitu gani unachotakiwa kuwa nacho wakati wa kushona. Nilizungumza kuhusiana swala zima la kutumia futi. Futi tunaitumiaje ili kutoa nguo iliyo sahihi. Tayari tuna kitambaa, aidha ni kitambaa cha Kitambaa ambacho ni plaining ama ni vya kuchanganya. Kama ni kitambaa cha kuchanganya, unatakiwa pia kuangalia ipi inakaa juu, ipi inakaa chini. Sasa hapa unaenda kutandika kitambaa chako vizuri. Baada ya kukitandika chini, unakikunja mara 4 au mara 2, ni vile utakavyokuwa unapenda. Lakini hii nguo inakuwa ina darts. Na darts ni zile za hapa katikati ambazo zinapita kushoto na kulia, zinabana. Kwa hiyo utapima urefu. Baada ya kupima urefu, unatumia futi kupima urefu wa kutumia inchi. Unapima urefu wako vizuri, unaongeza na inchi 1 kwa ajili ya kupindia. Unaweza kuongeza inchi 1 mpaka inchi 2 kwa ajili ya kupindia. Baada ya hapo unakuja unapima bega. Hii nguo yetu tuchukulie hii ni nguo ni ya V. Tuchukulie hiyo nguo ni simple. Baada ya kupima hapo, tunaenda kutoa kipande cha juu ambacho kitakuwa mabega yamekuwa wazi, ambao unashuka mpaka inchi 3. Then kile kipande ambacho kitakachobaki ndipo kitakuja kugeuka mbele na kuachia. Baada ya hapo unakuja unapima kifua, urefu wa kifua, upana wa kifua, tumbo pamoja na hips. Ukishamaliza hapo unaenda sasa kupima darts. Kwa sababu pale unapokuwa unapima kifua na tumbo ni lazima uongeze inchi kwa ajili ya darts. Kwa hiyo darts inakaa inchi 2, kwa hiyo unaweza ukaongeza kwa ajili ya kupima darts. Then unakuja kutoa darts zako ambazo zinakaa kwenye tumbo mpaka zinashuka hapa maeneo ya tumbo, pale zinakaa darts kushoto na kulia, unaweza ukaweka zile darts. Then baada ya hapo gauni limekuwa ni refu, unaenda sasa kukata. Hakikisha tu vipimo vyako viko vizuri, hakikisha vipimo vyako viko sawa. Kwa hiyo unaenda kukata ile nguo yako. Unaikata vizuri, ukimaliza kukata hapo, let's say hapo umekata kipande cha mbele peke yake. Unakuja kukata vipande vya nyuma, ambapo kipande cha nyuma kinakuwa kina zipu na zipu inakuwa inafanana na ile nguo. Kwa hiyo unapima kipande cha zipu, ukimaliza kupima kipande cha zipu, unaanza kushona nguo yako. Kitu cha kwanza utakachokianza, kwa sababu inakuwa ina mabega, unaanza kuunga pembeni. Then unakuja na kuunga kile vipande vya huku juu, kwa sababu inakuwa inaanza katikati, unaunga vipande vya pembeni. Ukimaliza unaweka mkia wako wa nyuma, inakuwa tayari umeshamaliza kushona nguo yako. Hii nguo ni moja ya nguo simple sana katika kushona. Kama unahitaji kushona nguo hii, kuijua, kama kuna sehemu ambayo haujaijua, basi unaweza ukatupigia simu kwenye namba ambayo nimeiweka hapo chini, lakini namba yenyewe pia ni 0767 34 37 35. Unaweza ukatupigia simu ukatuambia na sisi tukakuelekeza jinsi ya kuweza kushona, lakini pia tunawakaribisha sana wale ambao wanahitaji kushona na kuvaa, kupendeza, kujifunza mambo mengi. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa.